Jubilee yatazua msukosuko wa kisiasa chamani, na hasa baada ya aliyekuwa naibu mwenyekiti wa chama hicho David Murathe kushikilia kuwa hawezi kumuunga mkono naibu rais William Ruto kuwa rais mwaka 2022 kinyume na matakwa ya chama. Mwanahabari wetu Ann Macharia amelivalia junga swala hilo na kutathminia mambo jinsi yalivyo.
Siku moja baada ya kujiuzulu kwa naibu mwenyekiti wa hivi karibuni zaidi wa chama cha Jubilee David Murathe, tumeingia mitaani kusikia maoni ya baadhi ya wananchi kuhusiana na msimamo wa Murathe kuwa naibu rais William Ruto hafai kuwania urais kwa mujibu wa katiba. Je, David alizungumza kwa kauli zake binafsi ama alikuwa anasema haya kwa niaba ya viongozi wengine katika chama cha Jubilee?
What Murathe is saying is not coming out from his own heart. This is a bigger scheme than people think. You can be less assured that he will definitely start a bigger war. This battle has just begun, and it's one battle that will see that Ruto doesn't make it in 2022 elections.
Everybody is allowed to express his opinion. So I don't think that the Jubilee as a party could actually force him out because of his own opinion.
He's right because anajua sababu ya kusimama hivyo. Unajua kila mtu ako na opinion yake, vile yeye ndiye ataamua. Ikiwa ameamua ni mzuri, hiyo ndio njia Wakenya watafuata vile anasema. Kwa hivyo kila Mkenya amerefuka na anajua huyu anamaanisha nini kuhusu hiyo jambo anaongea. What we don't want is the corruption in our country.
Jumapili jioni katika kikao cha kutangaza kujiuzulu, Murathe alisema kuwa hawezi kuhudumu katika wadhifa wa naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee kwani msimamo wake wa kutounga mkono naibu rais William Ruto kuwa rais wa mwaka 2022 ni tofauti na matakwa ya chama cha Jubilee. Kujiuzulu kwake kunajiri siku moja baada ya wanachama wa Jubilee kumshinikiza kuomba naibu rais William Ruto msamaha au angeng'atuliwa kutoka kwa chama hicho. Hata hivyo, wandani wa Ruto walitupilia mbali kauli ya Murathe na kusema kuwa Ruto atawania kiti cha urais liwe liwalo.
Kwa hivyo yule mtu anaitwa Murathe asiharibu ile amani ambayo tumeipata.
Mimi ningeomba umsitishe, na ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na Mheshimiwa Raila, mumsitishe mtu kama huyu, ama sivyo juhudi zote mnazozileta za kuunganisha Wakenya huenda zikaambulia patupu.
Na huwezi ukapeleka chama ya Jubilee katika shimo ati juu wewe ni vice. Hiyo maneno uliongea haikufurahisha Wakenya wengi.
Kulingana na wachanganuzi wa masuala ya kisiasa, chama cha Jubilee kimekuwa na misukosuko chungu mzima na hatima ya Ruto kuteuliwa na chama hicho kama mwaniaji wa kiti cha urais iko mikononi mwa Rais Uhuru Kenyatta. Yote tisa kumi, yamkini ishara zote zinaonyesha kuwa makubaliano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga ndio kiini cha masaibu ya naibu rais William Ruto. Iwapo Rais Uhuru Kenyatta, ambaye hapo awali alikuwa amekataa kugusia suala la siasa za mwaka 2022, atatangaza msimamo wake, basi Ruto atakuwa tayari kumenyana na atakayejitosa kwenye debe ifikapo mwaka 2022. Kwa hakika muda ni dawa na muda utabaini matukio ya kisiasa bayana. Ann Macharia, KUTV.